Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Baada ya Supu Day, matarajio ya Yanga ni mashindano ya kimataifa. Tarehe 2 Yanga wanacheza, tuna masapoti mashabiki wote wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam tuje kuisapoti timu yetu taifa kucheza na National Al Ahly. Tunaanza nao tarehe 2 taifa. Tunaambia mashabiki wenzetu waliko mkoani, walikopo Dar es Salaam waje kwa wingi tuje kuisapoti timu yetu. Na hii Supu Day ni maana mahususi ya Simba Sports. Na vile vile nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, wa Yanga, tuache ushamba kupigana pigana uwanjani. Leo hii zile picha zimeonekana sehemu nyingi sana. Bahati mbaya yule mtu mlompiga, bahati mbaya kama mfano labda atuongee kwa mabaya, mfano angekufa leo hii, zile picha za zile sura za watu zilizoonekana wangekuwa wamekamatwa sasa hizi wameenda jela. Na zingine nimezisikia za ndani, nimezisikia kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kaahidi ngamia dabi ijayo. Kwa hiyo hao ngamia dabi ijayo tunawahitaji kwa hali na mali. Tukimpiga Simba mechi ijayo, najua mechi ijayo mwenyeji ni mimi. Kwa nikimkanyaga Simba goli kama 5 kama hizi, tutachukua ngamia yangu watano, tunakuja kuchinja kama kawaida yetu, tunawaalika wanakuja kula.
Hapo basi. Yaani Kevoni sile nyama nimeroka.
Mchome, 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 mchome.
Mimi udogo na mudu asikutishe, niambie.
Mchome. Naona umeshika bakuli la supu ya Yanga, lakini una jezi yako ya Simba.
Yeah.
Kitu pekee ambacho kinaonyesha ajabu zaidi kwamba ni siku ya supu ambayo inasababisha na kupigwa ninyi wenyewe, mmekandwa na unasherehekea. Hebu niambie umepokeaje hii siku kwanza?
Kiukweli ni siku nzuri kwa watu wa burudani Tanzania. Hii ni siku ya supu Tanzania. Mara nyingi mimi narudia, hii ni siku ya supu Tanzania. Hii ni supu day. Yanga walitufunga goli 5. Sawa, wamechinja ng'ombe watano na wakasema wana Simba mlochoshwa. Sawa, na kipigo mje mpoze moyo. Mimi nikasema mimi mtu wa mpira, mtu wa burudani, ngoja nikaupoze moyo wangu. Niko hapa kupoza moyo na moyo wangu umepoa kiukweli.
Naona pia umeshika na jezi ya Yanga. Kuna muda unaonekana ukivishwa jezi nyeusi lakini saizi ya njano. Kama umepewa zawadi ya pili.
Wana Yanga leo umeshanipa zawadi hadi nimechoka. Unajua iko hivi, hii ni zawadi, lakini kwangu mimi naichukulia kama tuzo. Unajua wana Yanga wanafurahishwa na hichi anachokifanya, na sio wana Yanga peke yao. Watu wa mpira Tanzania wanafurahi. Unajua mpira sio uadui, mpira ni kitu cha burudani. Leo wamechinja supu, tumekuja kunywa. Sawa, kesho wanadondosha ngamia hapa kwa timu yetu ilivyo. Maana nasikia rais kaahidi dabi ijayo anatoa ngamia. Atashuka ngamia 10 siku moja. Ipo siku Simba atakufa goli 10 kama usifanye mabadiliko. Sisi tunakuja kula. Yaani mimi sikufichi. Mimi sehemu ya burudani mimi utanikuta. Utaratibu, sikizeni, utaratibu ni ule ule. Taburere. La. Tena taburere. La. Uliza swali.
Mimi sina maswali. Mimi sina maswali.
Umecheza tarehe ngapi?